Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 3, 2023, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema BAKWATA yatua mikoani kukemea ushoga, kuyumba maadili ya jamii. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa ikionyesha gari la Chadema likiwa linawaka moto. Habari inasema gari vifaa Chadema vyapigwa kiberiti Chato. Lissu atoa kauli nzito, aendelea na mikutano. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema makali ya maisha kupaa bei ya mafuta. Wasafirishaji waitana wapandisha nauli. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe na habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inasema miili ya watoto 14 waliokufa maji ziwani yaopolewa. Lakini wanasheria ruksa mjadala mkataba wa DP World. Dada wa kazi kizimbani mashtaka kuingilia mfumo na kuiba milioni 13.8. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Savi asikitishwa na uhamisho wa Dembele. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema mshambuliaji Yanga aomba muda kuonyesha makali yake. Lakini FCC yasema Mo Dewji hana shida, wanachama tatizo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Ulega afungua fursa mpya kwa wafugaji kuku. Ulega afungua fursa mpya kwa wafugaji kuku. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi na inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema wachepusha maji ya mto Ruvu kumwagilia mashamba ya bangi. Wachepusha maji ya mto Ruvu kumwagilia mashamba ya bangi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Na bado kuna habari inayosema uzembe wa wazazi watajwa vifo vya watoto 14. Uzembe wa wazazi watajwa vifo vya watoto 14. Lakini makali ya dola ya ng'ata tena. Makali ya dola ya ng'ata tena. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Yapaisha kwa kasi bei ya petroli dizeli, watumiaji walalama maumivu, wadau washauri mbinu kukabiliana na athari, matumizi ya gesi yatajwa suluhisho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini sintofahamu gari la Chadema kuchomwa chanzo, mlinzi adakwa. Gari la Chadema kuchomwa chanzo na mlinzi adakwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini utapeli kwa simu pasua kichwa, Moro Rukwa tishio. Huo ni utapeli kwa simu pasua kichwa. NMB ya pasua anga ya shinda tuzo kimataifa. Wapeni nafasi wanawake ili wanyonyeshe. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema miili mingine 11 waliokufa ziwani yapatikana. Lakini machinga bodaboda da wampongeza Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Umi gharama za kuchuja damu zitashushwa. Huyo ni Ummy Mwalimu asema gharama za kuchuja damu zitashushwa. Asema wanaohitaji hawapasi kuzikosa sababu ya gharama. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. NMB yatajwa benki bora Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini FCC yakubali maombi ya 56 kuunganisha kampuni. Lakini dola yapandisha bei ya petroli na dizeli. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. TIC yasajili miradi ya trilioni 2.5 miezi mitatu, yatarajia kutoa ajira 14,631. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema dereva kortini, ajali iliyoua 6 watu wa jogging. Hiyo ni habari iliyopita inasema dereva kortini, ajali ya watu waliouawa kwa kufanya mazoezi na kugongwa na gari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, kuna habari inayosema Watanzania watoa medali ndondi Afrika. Watanzania watoa medali ndondi Afrika. Singida yaifunga AC Vita ikitambulisha wachezaji. Hiyo ni Singida Fountain Gate yaifunga AC Vita Ikitambulisha wachezaji. Lakini kuna habari inasema Konkoni nisifananishwe na Mayele. Huyo ni mchezaji mpya wa Young Africans. Konkoni anasema asifananishwe na Mayele. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye burudani, muziki wa rapu waundiwa mkakati. Muziki wa rapu waundiwa mkakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linaanza na habari inayosema wadau ufugaji waunga mkono programu ya BBT. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. NMB yashinda tuzo ya umahiri wa Euromoney kama benki bora Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Wadau wa madini watoa maoni marekebisho ya kanuni. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema serikali ya Samia na mwelekeo wa kukuza kilimo kuwakomboa vijana. Hiyo ni habari endelea kwa kina ukurasa wa 11, huku abiria wa basi zaidi ya 50 wanusurika kifo. Hiyo ni habari inasema abiria wa basi zaidi ya 50 wanusurika kifo. Afisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Babati moja Bonifasi Ndaiga akizungumza katika eneo la tukio alisema chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa dereva wa gari ya abiria ambaye alikuwa akijaribu kuyapita magari mawili yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari kwenye eneo lenye mteremko mkali. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 4 ya abiria zaidi ya 50 wanusurika kifo. Lakini bado kuna habari inayosema bodaboda wajitosa mkataba wa bandari. Hao ni bodaboda wajitosa mkataba wa bandari, waamua waendesha bajaji, mamalishe na wamachinga mkoani Dar es Salaam waunga mkono uendeshaji wa bandari. RC Chalamila ataka wapuuze propaganda. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Lakini kupanda kwa dola duniani kwa paisha mafuta nchini. Kupanda kwa dola duniani kwa paisha mafuta nchini. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Na tukiangazia kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Majira kuna habari inayosema Simba yarejea Dar es Salaam kwa kishindo. Hao ni Simba Sports Club kutokea Uturuki warejea Dar es Salaam kwa kishindo, kuwapa raha mashabiki Simba Day. Robertinho full tabasamu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kocha Yanga awaita mashabiki Tanga. Kocha Yanga awaita mashabiki Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Naanza na habari inayosema bilioni 35 kutumika upanuzi wa uwanja wa ndege Musoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Dovutwa awashukia wapinzani uwekezaji wa bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bilioni 205 za Samia zaineemesha Tarime. Bilioni 205 za Samia zaineemesha Tarime. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Uhaba wa dola duniani wapaisha bei ya mafuta. Uhaba wa dola duniani wapaisha bei ya mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Tanzania Leo tunaona kuna habari ikiwa ni siku ya Singida Fountain Gate, siku ya utambulisho wa wachezaji. Habari inasema Singida FC wafanya kweli baada ya kuwafunga AC Vita goli 2-1. Lakini kimataifa, Arsenal wakimchukua Neymar, ukame wa mataji kufutwa. Arsenal wakimchukua Neymar, ukame wa mataji kufutwa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Gamondi amficha Maxi da. Gamondi amficha Maxi da. Samba la kisasa la kolea kambini. Huyo ni Gamondi amficha Maxi da, samba la kisasa la kolea kambini. Robertinho ataja sababu 10 Simba bingwa. Robertinho ataja sababu 10 Simba bingwa. Singida yataja mastaa 17 wapya. Lakini kimataifa, Kane kufanya uamuzi mgumu. Huyo ni Harry Kane kufanya uamuzi mgumu. Hiyo ni habari ya kimataifa ya michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa siku ya leo, inaanza na habari inayosema EWURA yatoa ufafanuzi uhaba wa dola wapaisha bei ya mafuta. EWURA yatoa ufafanuzi uhaba wa dola wapaisha bei ya mafuta. Lakini TANROADS watimiza maagizo ya mpango, wakamilisha kwa kiwango cha lami upanuzi wa barabara Tanzam sehemu ya Inyara Shamwengo. Na kuna habari inayosema zoezi la uopoaji mili waliozama ziwa Victoria la kamilika. MCT yatoa sababu kufeli madaktari Tarajali. Bashungwa, jeshi la kujenga taifa ni sehemu ya mkakati wa nchi. Aweka wazi kuwa mageuzi makubwa yanakuja sekta ya kilimo.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo tunaona kuna habari inasema Simba ya wasili Dar es Salaam kuivaa Power Dynamo Jumapili, ikiwa ni Simba Day. Lakini Yanga yaichimba biti Simba yatamba kufanya makubwa makubwa ligi ya mabingwa. Lakini kikao cha kujadili mapendekezo ya kanuni mpya za ligi kuu. Chipukizi wa Tanzania asajiliwa klabu ya ligi kuu Kenya. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Wamachinga na lenyewe sauti ya wanyonge linaanza na habari inayosema TANROADS Mbeya wamkosha Dr. Mpango upanuzi wa barabara ya Tanzam. Lakini Bashungwa aanika mageuzi makubwa yanayofanywa na JKT. EWURA yataja sababu uhaba wa mafuta. Imo uhaba wa dola, kupanda kwa gharama za ununuzi katika soko la dunia. Sababu nyingine ni kuongezeka kwa gharama za usafirishaji na kushuka kwa thamani ya shilingi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini Silverlands ya muunga mkono Rais Samia mradi wa BBT. Huo ni mradi wa ufugaji. Silverlands ya muunga mkono Rais Samia mradi wa BBT. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Wakandarasi wa ndani wafundwa kujiendesha kibiashara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Miili 13 waliokufa maji ziwa Victoria yaopolewa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Machinga wa asubuhi ya leo, tunaona kuna habari inayosema Singida yaichapa AS Vita 2-1 mechi ya kirafiki. Ikiwa ni siku ya Singida yaichapa AS Vita 2-1 mechi ya kirafiki. Yanga wazidi kujifua gym da. Yanga wazidi kujifua gym da. Uganda yajiweka pazuri ubingwa CECAFA mabinti chini ya miaka 18. Uganda yajiweka pazuri ubingwa CECAFA mabinti chini ya umri wa miaka 18. Lakini kuna habari inayosema ratiba ya michuano ya ngao ya jamii ya Tanga yatajwa. Hiyo ni ratiba ya ngao ya jamii Tanga yatajwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Wamachinga linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini asubuhi.